Niliomba washiriki wakiwa kwenye Yesu watoto wawili wataingia kwenye gari, wakifika pale nyumbani utukufu wa Mungu ataupokea mwili, alafu
Mwili wa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Evagro Msele aliyefariki dunia Mei 25, 2024 kwa madai ya kuchomwa na kisu na mke wake anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu umepumzishwa hapa katika kata ya Karanga iliyopo katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro.
Niliomba watoto tusubiri kwanza, watoto wote tafadhali wasogee. Wakati watoto wanaweka, mama mzazi nao pia waweze kusogea. Ile mdogo pale ameshika pia, lakini niliomba basi moja kwa moja mama mzazi wa marehemu akabidhiwe shada tafadhali. Kuna shada lake ambalo.
Ndoa. Si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18. Mpendwa wetu Evagro alimwoa Bibi Beatrice binti wa Elias Kwai na waliikuza familia yao katika maisha ya Kikristo. Wapendwa hawa walifunga ndoa katika Kanisa Katoliki parokia ya Korongoni mnamo mwaka 2006. Wasifu wa mpendwa wetu Evagro. Mpendwa wetu Evagro atakumbukwa na kuenziwa kwa mengi, lakini kubwa sana ni upendo, heshima na nidhamu aliyokuwa nayo kwa watu wote. Evagro pia atakumbukwa kwa upole, hekima na busara zake. Mpendwa wetu Evagro alikuwa mcha Mungu kweli na alipenda sana ibada, na katika uhai wake aliwahi kutumikia katika nafasi mbalimbali za uongozi katika jumuiya yake na katika parokia yake. Kwa hayo na mengine mengi tunasema mpendwa wetu Evagro Michael Msele, tutaendelea kukuenzi na kukumbuka daima. Kifo. Tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko hayo yalitimia siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 2024 majira ya saa 2 usiku, mpendwa wetu alipofariki dunia kama ilivyoripotiwa na jeshi la polisi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Familia. Mpendwa wetu Evagro ameacha mjane, na katika uhai wake alijaliwa kupata watoto 7, wa kiume wawili na wa kike watano. Watoto wote wapo hai.
Na sio mtu wa maneno mengi, lakini umri wake pia ndio umri ambao familia inamhitaji zaidi, kanisa linamhitaji zaidi, taifa linamhitaji zaidi. Lakini ameondoka, ametutoka. Na tafakari sana, labda mazingira yalisukumwa na upendo uliozidi, chuki iliyozidi, wivu uliozidi, au hasira au mengineyo yote. Kila mtu atajiuliza.
Hakuna mwenye majibu, hakuna anayejua kwa nini yalitokea yaliyotokea, isipokuwa ni waombe mara nyingi, kwa sababu kwenye msiba kama huu mara nyingi funzo ni kwetu, sio kwa yeye aliyeondoka. Tufanye kila tunachoweza tupate hilo funzo ambalo Mungu amekusudia tujifunze kutokana na msiba. Tujitahidi sana, tulipo lazima tulitafakari. Ukiacha makanisa haya ambayo yanafundisha injili ya kweli, makanisa yanayochipukia yamekuwa yanafundisha shortcut tu, kwamba utapata mchumba kwa kupakwa mafuta au maji, utapata fedha, shortcut. Hawaelezi kabisa. Hata Yesu kutukomboa ilibidi ateseke afe. Kwa hiyo huenda haya yote tungeangalia vizuri, kila mmoja angeangalia vizuri kwenye Biblia na kuisoma na kuishi, leo tungekuwa na hesabu. Kwa hiyo ninaomba tu tunapotoka hapa tutafakari sana.
Ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.